Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathiran wa ba'd. Ndugu Islam, Allah subhanahu wa ta'ala anampenda mtu ambaye ana ifa, na al-ifatu ni sifa ya kutoonyesha uhitaji kwa watu na mtu kuwa na subira juu ya kudhibiti matamanio yake. Ifatun mutaalliqatun bilbatni au alfarj, ifa inayoambatana na tumbo au utupu wake. Kalinda tumbo lake, halikumpelekea katika wizi na kuombaomba, ingawaje inaweza ikaja hali kisheria ikamruhusisha mtu aombe, lakini ni hali kubwa hiyo. Na ama kwa upande wa kuhifadhi utupu wake, asiingie katika zina na muharramat, na hiyo pia nayo ni ifa. Na ifatun ni sifa kubwa na ina thamani, na mja ambaye atajipamba na ifa atapata kheri mbele ya Mola wake subhanahu wa ta'ala. Ataafufu ani sual, kule kujilinda na jambo la kuombaomba na kumpeleka uhitaji kwa watu, jambo hilo Allahu azza wa jalla analipenda. Na ikitokea mwenye ifa karuzukiwa, basi ana nafasi ya kuchukua alichopewa bila kukikodolea macho wala kukiomba. Kiufupi, Muislamu kama karuzukiwa jambo, kagaiwa kitu kutoka kwa mwenziwe, ndugu yake, rafiki yake, basi na akipokee kwa nia nzuri, na anaweza akafaidika nacho, kwa sababu hakuharibu uso wake kwa unyonge wa kuomba, hakuudhalilisha uso. Katika hadithi ya Khalid ibn Ali al-Juhani radhiyallahu anhu amesema, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, man balaghahu an akhihi ma'rufun min ghairi mas'ala, yule ambaye utamfika wema kutoka kwa ndugu yake pasi na kuomba, kitu fulani hivi kimemfika kutoka kwa ndugu yake, lakini bila kuomba, wala ishrafi nafsi, wala kwa matamanio ya nafsi. Nafsi inaweza isiombe, lakini ikafanya ishrafu, ukikodolea kitu, ukitamani, na wakati mwingine hudhihiri alama za kuonyesha kwamba fulani anakitaka hichi kitu. Anaweza tu akakisifu kitu fulani ulichonacho wewe, sifa ambazo zinapelekea mpaka wewe umgaie kile kitu. Hapo atakuwa amekosea katika kitendo cha kutamani, na wakati mwingine mpaka ikapatikana ishara. Mambo yote mawili si mazuri, sualun min al-lisan au ishrafun min al-janan, uombaji unaotokana na ulimi au kutamani na kukodolea macho kitu, na ikawa moyo wa mja umefungamana na kile kitu alichonacho mtu. Kwa hiyo az-zuhdu wal-iffa ni vitu viwili vinavyochukuana vikenda sambamba. Ukivipa mgongo vitu vya watu utakuwa na ifa, utajilinda, utakinai. Ukinai na ukaridhika na hali ulionayo bila kukikodolea macho cha mtu wala kukitamani, jambo hilo linafurahisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Lakini kinyume chake sasa, mtu kama kagaiwa kitu kutoka kwa Muislamu mwenziwe, basi hadithi inasema faliyaqbalhu wala yaruddah, hicho kitu akikubali wala asikirejeshe. Fa innama huwa rizqun saqahu Allahu azza wa jalla ilayhi, kwani si vyengine ni kwamba Allahu azza wa jalla ameipeleka riziki hiyo kwa huyo mja wake. Na kawaida mtu akigaiwa kutoka kwa mwanadamu mwenziwe, basi jicho linaona kwamba huyu ndio aliyompa, lakini hakika, na ndivyo imani ya mja inavyotakiwa iwe, kwamba huyu amekuwa ni wasita, ni kiunganishi tu cha neema hii kunifika mimi, ili yeye apate ujira wake na mapenzi yaongezeke na awe na haki ya kupatiwa dua jazakallahu khairan. Lakini mpaji wa hakika aliyekigawa kitu kile kukuletea wewe uliyepewa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ikiwa Allah amekuletea riziki, si vyema alichokupa Allah ukakikataa. Na hali hii ni hali ambayo mwanadamu hakuuchuna uso wake wala hakufanya bidii yake binafsi, bidii ambayo haikuwa sio njema. Lau angeifanya hiyo bidii singekuwa njema, bidii ya kuomba au ishraf au kutoa ishara, lakini kakinai ni Allah azza wa jalla mwenyewe ndiye amempatia hicho kitu kupitia fulan ambaye kamletea hiyo neema. Man balaghahu an akhihi ma'rufun min ghairi mas'ala, yule ambaye utamfika wema kutoka kwa ndugu yake pasi na kuuomba, khairi fulani, riziki fulani, min ghairi mas'alatin, pasi na kuomba, wala ishrafi nafsin, wala nafsi kutamani na kuwa imekikodolea macho hicho kitu, fale yakbalhu, basi akikubali, wala yaruddah, wala asikirejeshe, fa innama huwa rizqun saqahu Allahu azza wa jalla ilayhi, si vinginevyo hiyo ni riziki ambayo Allah ameipeleka kwa mja wake. Hadithi hii ikaipokea Imamu Ahmad ibn Hanbal kwa isnadi ambayo sahih, na Abu Ya'la na At-Tabarani na Ibn Hibban ameipokea katika sahihi yake, na Al-Hakim an-Naisaburi akasema sahihu al-isnad, na hadithi ni sahih, imo ndani ya sahihu targhibi wa tarhib. Kwa hadithi hii ni hadithi ambayo inatupa mafunzo kwamba kama tulivyotakiwa tusiombe na kuvitamani vya watu, lakini pia na kheri na neema ikikujia bila kuomba basi uipokee, na iwe umeipokea neema kutoka kwa Allah azza wa jal na umeshukuria. Halafu mtu ambaye kapata kitu kama hichi bila udhalilifu wala bila hali isiyopendelewa kwenye dini, bali imekuja katika hali ambayo hata dini imependelea, kwa sababu Mtume akasema Allah ndo aliyekupa rizqun saqahu Allahu ilaik, Allah ameiongoza kwako, Allah ndiye ambaye ameongoza. Kwa hiyo si vyema kukirejesha kilichotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kama itakuwa mja ameichukua hii neema, ana nafasi na yeye kutengeneza akhira yake kupitia hicho kitu, kisha ingia mkononi mwake kwa njia njema. Hata dini imependelea, hata agizo la Mtume limekuja, faliyakbaluhu wala yaruddah, akikubali asikirejeshe. Ina maana ya kwamba na yeye anaweza akapata kheri ya kutoa sadaka kile kitu, au akapata kupata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kumzawadia mwingine, au sehemu ya alichopewa akafaidika nacho yeye na sehemu nyingine akagawa, ikawa jamaa baina maslahatihi dunyawiya wal ukhrawiya, amekusanya baina maslahi yake ya kidunia na akhira. Kilipoingia mkononi mwake kikawa kimeingia katika milki yake, ana uwezo wa sehemu ya alichopewa akala kikamnufaisha, na nyingine akagawa akanufaika kwa upande wa akhira. Na hapa ndo tunauona kwamba Uislamu unakuja onyesha njia hii si njema, lakini kuna mbadala wake nyingine ni njema. Njia ya kuomba na ishraf, kutamani tamani, si njema, lakini njia ya kupewa basi hiyo ni njema nzuri, bali ni neema itokayo kwa Allah azza wa jalla. Na hadithi hii Katika namna fulani inataka kufanana na yule mtu ambaye amekuwa na nia ya siyam na ameamka akiwa na siyam, lakini akaja akasahau akala au akanywa, basi akikumbuka tu awache kitendo hicho na aendelee na siamu yake, wala kula na kunywa hakuja mharibia siamu, hata kama amefikia kula akashiba na akanywa kwa kiwango kikubwa mpaka akaondoa kiu na ladha akapata nzuri na lishe akawa ameishaitia mwilini kiasi ambacho hata siamu ya siku hiyo ikawa si nzito, lakini bado siamu yake ni sahih na anatakiwa aendelee na siamu. Na hadithi ikasema kwa sababu Allah ndiye aliyemlisha na kumnywesha, fa innama at'amahu Allahu wa saqah, kwa sababu kitendo kimenasibishwa na Allah, ingawaje vyote asili yake vimekadiriwa na Allah, lakini kimenasibishwa na Allah kwa sababu yeye hakufanya kitendo kile kutokana na nafsi yake na utashi wake, kasahau kala na akanywa. Kwa hiyo Allah akainasibisha hali ile na dhati yake tukufu subhanahu wa ta'ala. Kama ilivyokuwa katika hadithi yetu hii, ni kwamba yeye hakufanya kwa utashi wake, kwa njia ya kuomba au kutamani na kutoa ishara, lakini Allah ndo amemletea. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema akikubali hicho kitu, halafu pia akataja sababu ya kwa nini akikubali, akasema, wala hakusema si vinginevyo ni ndugu yake huyo ndo amemgeia, ingawaje mwanzo wa hadithi limekuja neno akh, lakini akasema Allah huyo ndio aliyempelekea. Sasa akakupa Allah. Mwanzo alikuja neno akhihi, man balaghahu an akhihi ma'ruf, yule ambaye umemfikia wema na khairi fulani kutoka kwa ndugu yake, min ghairi mas'alatin wala ishrafi nafs, bila kuomba wala kutamani, falyaqbalhu wala yaruddah, akikubali asikirejeshe. Halafu mwisho hakutajwa tena akh, katajwa Allah. Fa innama huwa rizqun saqahu Allahu azza wa jalla ilayhi, Allah ameileta leta kwake, Allah ndiye ameiongoza. Na hata neno lilotumika ni asauq, ni kwamba Allah ameiongoza ongoza akaipeleka mpaka ikafika kwake. Hakuifata yeye kwa juhudi binafsi, bali kaletewa na Mola wake Jalla wa Ala, ikiwa imetoka kwa Allah. Na Mtume aliposema fa innama, fa hii ikaunganisha amri yake na natija au sababu iliyopelekea amri hiyo, yani amri ambayo ni natija na sababu iliyozalisha natija hiyo, kama kwamba anasema nakuamuru ukikubali na ukipokee, kwa sababu natija hii njema imezaliwa na sababu njema. Sababu gani? Ni kwamba hiyo ni asauku rabbani, uongozaji wa kutoka kwa Allah azza wa jal. Yeye ndiye ambaye saqahu ilaika, amekuletea hiyo riziki na ameiongoza kuja kwako. Hayo ni mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, yana kheri nyingi na yana baraka na yana fadhila. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.